Amefikiria, amejadiliana na wafuasi wake, amejadiliana na jamii yake akiwemo mke wake, na amefika kwa uamuzi wa kusema kwamba tutafanya kazi pamoja, wataungana na candidate David Ndakwa wa broad based government, ambaye alisimama kwa chama cha UDA ambacho kinaongozwa na President William Ruto. Sasa tuko kitu kimoja. We are one. We are united. We are putting all our teams together so that 27th of this month there shall be no doubt whatsoever about the victory of David Ndakwa as the candidate of the broad-based. Nataka nimshukuru kwa niaba ya hao viongozi wote, Manyasi na timu yake, because they have shown a lot of solidarity, a lot of determination and a lot of goodwill for the people of Malava. Mimi nasema asante sana kwa niaba, na sasa wale wako kule kwa kiwanja wajue kwamba ndugu Manyasi yuko na sisi, tunafanya kazi pamoja, tunatembea pamoja. Kwa hivyo kama ni vumbi sasa wataiona, kwa sababu ndugu yetu amekubali kushikana na sisi, so that this message goes out very clearly that there is no room for maneuver for the other people. We are now solid and united.
Nilikuwa mmoja wao wagombea wa kiti cha ubunge wa Malava, na nimekaa chini nikaangalia, nika analyze, nikajiambia Malava needs unity, Malava needs peace and Malava needs development. This is 2025. Hii sio 2027. Malava sahi inapigania maendeleo. Tunajua vizuri kwamba kura ya by election haitabadilisha rais, haitabadilisha governor, lakini tunataka maendeleo ikuje Malava. Ndio nikaangalia na nikaongea na watu wangu na tukaulizana na tukakubaliana kwamba where will the Malava people be safe? Malava people be safe. Na tukakubaliana tusaidie candidate wa serikali ndio tuwe na msimamo wa kudemand development zikuje Malava. Malava tunahitaji barabara. Malava tunahitaji stima. Malava tunahitaji hospitali. Malava tunahitaji MTC ijengwe iwe functional. Tukiangalia wale wanagombania zile vyama zinapigania kiti cha Malava, saa hii between 2025 na 2026 ni serikali pekee inaweza kutupatia hizo. Wale wengine saa hii wanapigania 2027, wanasema mambo ya one term, one term. Saa hii Malava haijui one term. Malava inataka development. Ndio tumeamua na watu wangu kwamba mimi nisonge nyuma, nijiuzulu na nisaidie mgombea wa serikali apite asubuhi, alafu tuwe na ile nguvu ya kuuliza serikali itupatie maendeleo Malava. Kwa hivyo mimi nimeamua na watu wangu kwamba kutoka leo tunasaidia mgombea kiti wa serikali Bwana David Ndakwa. Mimi na watu wangu ndio tumeamua 2025 by election tunasaidia David Ndakwa wa serikali. Asanteni.
Today I want to applaud Mheshimiwa Joab Manyasi to have believed in my leadership as a person. I want to congratulate him again for him to have thought big that Malava needs development. And that development is not just about CDF that is controlled by a member of parliament. It is about working with the government of the day. So watu wa Malava wakitaka development, nafikiria Mheshimiwa Manyasi in his own wisdom ameona kwamba Malava ibaki kwa serikali kwa sababu mbunge ule alitoka Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa kwa serikali. And at a time tunakuwa tuna mbunge mmoja, hatuwezi kuwa na wawili. Na kwa sababu Mheshimiwa Manyasi ako experienced, he has run 3 times consecutively.
Nimepata experience ya constituency yake kuongeza numbers kwa watu wenye watanipigia mimi kura kama David Ndakwa wa chama cha UDA. Because kama tungeenda na Mheshimiwa Manyasi mpaka kwa ballot, tunge divide votes na maybe it could have gone either way. But right now we are glaring at a straight win kwa sababu tuko na Mheshimiwa Manyasi on board. Nataka kuambia watu wa Malava kwamba they should believe in me the way Mheshimiwa Manyasi has believed in me. Mheshimiwa Manyasi has stated categorically here, he has not been coerced, he has not been intimidated to step down for me. Kwa hivyo hiyo ichukuliwe kwamba ni ishara ya kuchukua interest ya watu wa Malava kuweka mbele kwanza. So mahali niko hapa nikwambie wapinzani kwamba if you want to know good leadership in Malava, look at me, look at Mheshimiwa Manyasi, na ujue kwamba all leaders who have been ahead of us, they had humility as a character in leadership. Hao wengine wana matusi, hao wengine wana visirani. Mimi na Mheshimiwa Manyasi tukicombine our characters na tukiwa pamoja na watu wa Malava, we are going to make Malava great again. Watu wa Mheshimiwa Manyasi wameamua kuwa na mimi pamoja. Watu wangu wenye walikuwa wanatembea nao wamesema ya kwamba wanakaribisha watu wa Mheshimiwa Manyasi, na bado wanakaribisha wale watu wako upande wa upinzani kuona sense in what Mheshimiwa Manyasi amefanya na timu yake. Na mimi nataka kuwaomba kwa unyenyekevu kwamba nyinyi ndio mnaandika watu kazi ya ubunge na nyinyi ndio mnafuta. Wakati huu chukueni maisha yenu muweke kwa mikono yenu kwa kupikia mtu mwenye ataendesha Malava kwa njia mzuri isipokuwa na ubaguzi, na ni mimi David Ndakwa.